والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا مولانا Muhammad bin Abdullah Rasulillah الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحاب أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى لقاء معلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana kwa siku yetu hii ya leo ambayo ni Alhamis, huwa tukisomeana na kukumbushana masala ya kuzingatia mabadiliko ya zama, mabadiliko ya nyakati. Kwa kulijua hilo inasaidia kwa mu'min zile fitan na challenge ambazo zinazotokea baadhuhum alba'd, baadhi yao kwa baadhi ya wengine, inakuwa ni hazileti athari, kwa sababu wamejua ule mbadiliko wa zama unahitajia nini na upo katika kitu gani. Tukasema kwamba elimu yetu hii ya alamat as-saa kwa taarifu yake tuliokuwa tumeieleza huko nyuma ni ilmu ambayo inatanabahisha matukio ya wale waliotangulia ambayo yameshamalizika na wale waliopo ambayo yanaendelea kutokea na wale watakayokuja baadaye ambayo matokeo yake yatatokea kwa baadaye. Kwa hiyo ni ilmu inakurudisha hilo, ili ukiona wewe na ukigundua wewe mu'min, inakuwa ni sababu kubwa ya kupoa na kuangalia mustakbali uliokuwa sahihi. Sasa wakazigawanya wanachuoni kwamba kuna kitu kinachoitwa kwamba al-amarat, al-inqisamu al-amarat ila thalathati aqsam, qismun dhahara wa intaha, kigawanyo kimedhihirika huko nyuma na kishaisha, wa qismu lam yantahi, na kuna qismu kipo lakini hakijamaliza cha kutaja hizi alamati as-saa na amarati zake, wa qismun yasbiqu alamatul kubra, zitatanguliwa na zile alama kubwa za kuonyesha kwamba nini kinachoenda kutokea. Na kama tulivyojua huko nyuma tulielezea as-saa nini, tukasema as-saa ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kuonyesha ni zama au ni nyakati, ni zama au nyakati. Na maana ya pili tukasema kwamba ni alama, ni ile maana ambayo tuijuayo sisi ambayo ni siku ya nini, ya Kiyama. Huko nyuma tu tukielezana katika somo letu hili la mabadiliko wa nyakati, na zote ni juhudi za wanachuoni kuzifahamu aya za Qur'an, kwa sababu waliposema kwamba saa ina maana ya kwamba juz'un min ajza'i zaman, ni sehemu katika sehemu za nyakati, na pia hutumika kwamba ni siku katika siku za tukio maalum, ni kutokana na Qur'an. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an, iqtarabati saa. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine akasema Az-Zukhruf, wa indahu ilmu saa. Kwa hiyo inafahamika katika as-saa kwenye hizi aya mbili, almusharu biha ila yaumi alqiyama, kama ni siku ya kiyama, iqtarabat as-saa, maana imekurubia kiyama. Mwenyezi Mungu ndio mwenye ilmu ya siku ya kiyama, wa indahu ilmu as-saa. Na kisha kwamba juzu min alwaqt fa huwa alwaqt almutaarif, Ni wakati ambao unaojulikana min zaman. Mwenyezi Mungu ametueleza pia katika hiyo Qur'an, katika surati Rum, kwa kutuambia wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Hii ma labithu ghaira saa ni zamani na nyakati. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye aya hizi lile neno la kwanza iliposema wa yauma taqumu saatu inakusudia kiyama, na aliposema kwamba yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa inakusudiwa ni zamani na wakati. Na hiyo zamani na wakati au matukio ambayo yatayokuja kutokea katika hiyo as-saa tuliyosema, kama kwenye kauli nyingine kwamba yale mauti yako pia ni sehemu ya nini, ya as-saa. Kwa hiyo itakuwa yanqasim kwa bi'tibari maana zamani, kwamba kuna as-saatu al-kubra wa hiya ba'thu an-nasi lilmuhasaba, kufufuliwa watu kwa ajili ya nini, ya hesabu. Hiyo ni zama, wakati maalum utakuwa. Alafu kuna as-saatu al-wusta, kuna saa yani wakati na kati, au bishara ya kati na kati, wa hiya mautu ahli al-qarni al-wahid, na kule kufa na watu wa karne moja wote. Sada Aisha anatuambia walikuwa Waarabu idha qadimu ala Rasul sallallahu alaihi wasallam salu ani saa, walikuwa na tabia hiyo, wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Waarabu wanapenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watamwambia mata saa ya Rasulullah, manake wanakusudia yale maisha na muendelezo mwanadamu wote, ni nini as-saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam fanadhara ila ahdathi insan minhum faqala in ya'ish hadha lam yudrikhu alharam qamat alaykum sa'atukum. Akamwashiria mmoja katika wale ambao wanakuwa wanauliza yule mwenye umri mdogo kabisa, na kumwambia kwamba ikiwa ataishi huyu mpaka akafikia kwamba hawezi kufikia ule utu uzima, yani lam yudriku alharam, hauwezi kufikia utu uzima, basi qamat alaykum saa. Kwa hiyo hapa muradi wa saa hapa ni nini? Maut. Kwa hiyo ndio maana ikawa nini inaitwa saatul wusta, kwamba kuna ile kubwa, kuna ya kati na kuna ndogo ndogo. Kwa hiyo tujue kwamba saatul wusta ni ile mtu kupata nini? Kupata umauti, ule umauti wako, kutokana na riwaya zinaonyesha almurad bi saa mautuhum, ay saatul mukhatabina anidhaka, kama jaa fi kutubi ash-sharh al-hadith. Kwa hiyo hiyo ndio maana nini ya saa. Na ya tatu ni as-saatu sughra. Saatu sughra, kiama kidogo, tunaweza kusema saatu sughra, kiama kidogo, au tukasema alama ya nyakati ndogo. Ni nini? Kwamba wakati wako umeshafikia, ufanyeje? Ufanye istidad. Wa hiya mautul insani, ni kule kufa kwa ule mwanadamu peke yake peke yake, kila mmoja peke peke, individual, kwamba kila mtu peke peke yake. Hii ni fasaatu kulli insanin mautuhu. Kwa hiyo inajulikana kwamba kila kiama cha mtu mmoja mmoja ni yale mauti yake. Kila saa ya mtu mmoja mmoja ni yale mauti yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika sura Al-An'am, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamekhasirika, wamepata hasara wale ambao wamekadhibisha, wamekadhibisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, wamekadhibisha ukutano wa Mwenyezi Mungu. Hata idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka itakapojia wao kiyama kwa ghafla. Sasa hapo ndo watajua kumbe Mwenyezi Mungu yupo. Kwa maana hapo asaa kama alivyofasiri Imam Qurtubi na ulama wengine kwamba ni mai kila mmoja itakaomsimamia siku yake ya kiyama, lakini hicho kinaitwa sura. Kwa hiyo sughra ma taqum kullu insani min khassatihi min khuruji ruhihi wa firaqi ahlihi wa inqita'i sa'yihi wa husulihi ala amalihi in kana khairan fa khairun wa in kana sharran fa sharrun in kana sharran fa sharrun.
Hiyo ndio maana nini ya asaa, kwa maana ya kwamba kiyama kidogo, saatu sura, kiyama kidogo. Wal qiyamatu kubra, na kiyama kikubwa, hiya allati ta'umu nnasa, kinawaenea watu wote, wataakhudhuhum akhdhatan wahida, na kitawachukua wao namna moja tu basi. Kwa hiyo kulijua hilo inatufanya sisi tuwe na istidadi, tuwe na maandalizi kwamba tunapokaa hapa tujitahidi kujiepusha na mambo ambayo yanaleta majanga, kwa sababu mambo yanaleta majanga si ishara nzuri. Watu kule wanakufa pamoja, mia laki pamoja, hii siyo ishara nzuri, kwa sababu mauti ambayo iliyosifiwa kwa mu'min ni ile kuwa anakufa ala tarafi, yani hajafa ghafla. Kufa ghafla ni katika moja ya alama za kuwa ulimwengu upo mwisho, kwa sababu ya matendo yetu. Mwenyezi Mungu anatupa ishara tujikumbuke zaidi katika kujiandalia. Unaweza leo ukaongea na mtu saizi dhuhuri, isha unasikia hayupo. Hiyo ndio nini? Ndio as-saatu sughra. Ama kubra ndio ile watu wanakufa kwa mara moja, kama ni kuchukuliwa parapanda, kuja nyingine, na zitakuja alama kabla hizo zitakuwa zinaitwa alamati kubwa kubwa. Kwa hiyo kutokana na hilo maulama wakazigawanya, miongoni mwake ni zile fitan tunazozipata. Muona, wakagawanya maulama zile amarati tunaziona na alamati tunaziona katika hizi vigawanyo tulivyoeleza na mazingira yetu ya maisha, wakagawanya. Jambo la kwanza wakasema katika alama za kuwa kwamba kiama hakiko mbali, kukithiri sana fitna. Fitna, watu wanafitinishana, hawaelewani, taasisi, maeneo. Hiyo ni katika moja ya alama ambazo ni zinaashiria kwamba ulimwengu ushamalizika. Kisha wal ashrat. Sasa kuna ashrat ambao viashiria vya kuonyesha ulimwengu upo mwishoni. Kama leo matukio mengi yanatuonyesha namna hiyo kwamba ulimwengu upo mwishoni. Watu maumbile ya Mwenyezi Mungu hawayataki, wanataka wajichagulie wao wenyewe maumbile. Kama tunavyoona sasa hivi sayansi inatangulia mbele, ujinga unazidi kupanda juu.